Se plaça au milieu du champ, le protégeant et battit les Philistins, et l'Éternel opéra une grande délivrance. Amen. Tumpe Bwana makofi baada tukae chini. Dimanche passé niliintroduire somo ya mpya inasema les principes divins pour devenir champion. Nikasema kama kila champion iko na histoire yake na kila champion iko na parcours yake. Hawezi kuimiter maisha ya mtu juu aujue venye alipita ndani. Kila suja iko na parcours yake, kila vaillant iko na parcours yake, kila serviteur de Dieu iko na parcours yake. Unaweza tamani mkate kubalabala, lakini wakikupitisha mfuru kwenye lipita utakubali. Unaweza kutamani mtu juu namuona, lakini akikupatia historia yake anatoka wapi na Mungu juu afikie pale, utampa hongera. Na nilisema kama premier principe ni kufanya kwanza Mungu akuwe priorité yako mkila kitu. Deuxième principe nikasema kumettre en pratique la parole de Dieu. Je donne au moins cinq principes, leo mimi napana sixième principe divin pour devenir champion. Notez avec moi l'entourage. Ambia aliye karibu yako entourage. Attention, batu ba mingi sana banaweza kuwa nashindwa ku tenir compte na entourage zabo. Mais mimi nataka kukurévéler kitu kama entourage inaweza tuma unashindwa mu maisha hata kama uko na promesse za Mungu. Biblia inatupatia histoire ya bavaillants benye balikuwa placés ku côté ya David. David iko na promesse na mafuta ya kukuwa mfalme, lakini be batamfanya kuwa roi ni benye bako ku ceinture yake. Nguvu ya kila kiongozi ni batu banamzunguluka. Kiongozi akishindwa, manake mu ceinture yake mko fuite. Famille yote avant que batu ya inje babasaidie kufaulu, ni nyie peke bemulizaliwa kwanza mwele jamaa njo mtafanya kwamba mfaulu. Problème yenye lishinda bamariés bawili, hata balete parrain na pasteur hawezi iweza. Juu kila mwenye ataingia mu couple na batoto wemulizala ni bageni, bila kukutanenu nyie bawili habangejuanaka. Kikibashinda kitu nyie bawili, manake hata mulete expert waye hata weze ile problème. Tumwaseme amen. Entourage yako inaweza kufanya ushindwe na uko na promesse ya Mungu. La majorité ya batu benye baliéchouer maisha walikuwa mal entouré. Hawezi kuwa entouré na bebashaka kuwa mwesheke uespérer réussite, utashindwa tu. Na kama uko entouré na batu benye bako bachafu, utafinir kuwa mchafu. Frère, unaweza tembea na balevi unajiona uko mshindi, lakini fin de fait utatombaka parce que entourage yako yote ni balevi. Et ne t'en fais pas, mwenye anakunya Bralima alianzia ku verre moja. Leo anaweza maliza na Bralima. Ebo wote walianza tu kusema mimi naonja. Na mwalipimaka hataki. Kama haiko Mungu alisimama. Mu entourage yako mko 4 personnes utachungana nao. Première personne ni batu benye hata ufanye nini ndani yake anajisikia kukupenda tu. 4 personnes wa kwanza ni mtu mwanakupenda bila sababu. Iko pembeni yako, ukimuuliza pourquoi anakupendaka, yeye peke ajue. So huyu mtu kila siku ukiwa na watu kama hawa pembeni yako, ni watu ambao wanakusukuma zaidi ili kwamba ufaulu. Sababu gani? Usipati yake responsabilité mtu mwanapendaka sana, patia mwanakupendaka sana, sababu mtu mwenye unapendaka sana akiharibisha vile ulimpatia, unakuwa na ugumu wa kumwamakia. Lakini mwenye anakupendaka sana anaweza kuchungia biyako juu iko na biona sana mali yake yeye peke. Ndio maana bapatron bangajake bandugu yabo kukesi. Hapana, anatafuta un étranger mwenye ataogopa saba anafanya recouvrement. Na Yesu mu équipe yake, mu entourage yake, Yesu alikuwa na batu bavili. Alikuwa na apôtre bawili mwenye yeye Yesu alikuwa anapenda, anaitwa Jean. Cœur ya Yesu ilikuwa kwake mpaka kumsalaba akaachia Jean responsabilité ya mamake. Attention. Une femme mu Biblia anaitwa Naomi, alikuwa na bakwe bawili, kulikuwa Ruta na Orpa. Banaume banakufa batoto ya huyu Naomi. Orpa anaambia mabuko yake, bibi nileta pembeni yako ni bwanangu, na vile mimi namuzika sitabakia tena hapa, mimi narudia kwetu. Lakini saa yenye alikutana na Ruta, juu Ruta anampenda bila sababu, akaambia Naomi, mwingine amekuacha, umefiwa na bwana, bwana yetu nao banakufa, lakini mie kwenye utakuwa ndakuwa pale, kwenye utakufia ndakufia pale, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Première personne mwiko naye pembeni yako ni mtu anakupenda. Sasa Mungu akupatie watu kama wale.
Tuwaseme amena. Mtu wa pili ni watu wenye hata ufanye nini habatakupendaka, hata ujipendezeshe kwabo vyae habatakupendaka. Kuko mtu mwenye atofanyie wema yae atakupiga kinywa kama depuis unakuwako shanifanyizia ni. Na kuko watu leo msione abatendeane wema, ni vilonda bako navyo, balisaidia watu mebe balipata en retour bikabavunja moyo. Sana hao watu ukiwa nao karibu yako hawatakusaidia kuendelea tena. Wale watu watoba kemea watoke pembeni yako, watokaki bana kuona courage za kulomba pardon hapa iko tu pale ni kale yako. Kuna watu wameshindwa kumaliza safari, wanakaa njiani kuzuia wengine. Hatokea mkanisa ameiko anavunja watu moyo juu ya kanisa, na yeye peke kutoka hatoki. Ukipata mtu kama ule ni shida juu ya kanisa. Nje anashuhudia kanisa mbaya, miguu yake haitokake ndani. To wewe peke muroho yako kuconvaincu kama kwenye niko ni kwa bien, mais haupendi wengine bapakui. Ni bibi ya Potifar. Bibi ya Potifar ni mtu mwenye kinywa yake kwa maneno ya mubaya, lakini roho yake iko convaincu kama vile niko asema ni bongo. Walio upande wa Yesu aseme amen. Mtu wa tatu ni watu wenye bako pembeni yako juu ya faida. Haezi kuwa rafiki yako, mais intérêt anatrouver muwe zinamobliger bakie karibu yako. Na hapa sasa bako hatari, sababu bakipata mwana bapatia kukushinda hauna bahati. Na hao wanakuwa wanachungana na movement yako sana. Bana ya siku yenye ulipata na siku yenye hauna kitu. Siku yenye ulipata hata ukue wapi atakufata. Zikiisha anapotea. Mais siku ulipata tena unamuona, mimi nakuwa tu karibu yako, niko rafiki yako. Mazingira tu ndio inatuma attention na wale watu. Ni ba profiter pembeni yako. Mungu akutenge na hao watu wa hivi. Ndio watu utakutana kama depuis unakuwa mu relation wewe ndio unamsaidiaka tu, mais yeye akusaidia yako kitu. Burafiki ni flèche aller accompagnée d'une flèche retour. Kama nilikutendea wema leo, no nitendee kesho. Na haiko tu mie kila siku nenda kuwa nafanyia vitu wao patake. Usingoe kesho kuwa mzigo kwa watu. Mungu akusaidie. Usikuwe parasite, mtu akudépendre na watu. Mtu wa ine mwenye atakuwa karibu yako naye na atofe nini? Anakuwaka ni watu wa sans position. Haujue kana kuwa rafiki, kana kuwa adui. Akikuta kwa na kusema na kusema hako. Akikutana bao kutapa na kutaa, hayo anakuwa amo. Tumwaseme amina. Iko kungambo ya enemi yako na iko ngambo yako. Na sona tamu ambie mbona tembeana badu yangu, ambie bwana badu yako iko badu yangu. Haiko badu yangu eh. Kesho banaweza kutumikisha wewe na unanidétruire, attention. Uko nafanya angalisho na mtu mwanakuwaka na fréquenter ma position opposée zako. Attention na mtu mwenye mara mingi sana iko proche na benemi yako. Adui yeye peke yake kuatteindre, mais akipata faux ami mweko karibu yako, anakuwa porte yake ya kuingilia juu ya kumaliza. Hautachungana na sahani yako mu restaurant na ni rafiki njoo kwako. Kumbe rafiki kwa connivence na mtu. Ndio problème Samson alikuwa nayo ile. Samson hakujua kama Delila malgré kukua yake mpenzi iko na mission. Kazi ndio inaletaka jina. Na vile vinafanyaka kazi ni kichwa ya mtu ama akili yake. Ukijaribu kuchafua jina ya mtu, uwazioko unamharibishia kazi, utachoka bure. Kuna watu hata wachafue namna gani, kama au niveau mental angali karibu kufanya kazi, utachokea bure. Tatizo sio jina, kazi yo peke inaleta jina, na kinachofanya kazi ni akili ya mtu. Gusa kichwa chako, mwambie Mungu, fungua akili yangu. Watajiri hawahangaikaki. Ungana jiuajo ya masusi ya kusemewa. Ule mwenye kuna kusema naye anamsema fasi nyingine. Iko natangaza historia yako tu, anajua passé yako. Attention, kuna mtu anaweza kuteta tu alijua jana yako. Ni mwizi kumsalaba na Yesu. Benyali iba musoko banasema asulubiwe afe. Na liniiba juzi. Kumbe kumsalaba iko naongea maneno ya siri bona Yesu. Parole ya mwisho ya Yesu anasema leo nitakuwa na wewe katika paradiso. Mwizi anatangulia Petro kuingia mbinguni. Benye bako bana condamner Yako bajue parole ya intimité uko unaongea na Mungu. Sasa uachie baba bakiane histoire babakiane naye. Uendelea mbele. Note bien, kuna vitu vyenye hata ujitetee hawezi tosha mwakili ya mtu. Na hawa watu wenye banakoseanaka juu kesho wake batengeneze. Ni kweli mimi naweza kusamehe. Eske uko siri utatosha mumioyo za watu walisikiaka yenye uliniongeaka pre msamaha mimi nakupatia? Haiwezekani. Kwa hiyo usinikosee juu kesho ukiwa tutengeneze, sababu mimi naweza kusamehe, lakini waliosikia wanabakia na ile historia. Mtu aliokoka aseme amen. Oh, mimi nakia turéparer. Tutaréparer. Mimi walisikiaka naye tunaréparer. Mungu akutenge na watu fulani hapa. Ndio utakuta mtu ni rafiki yako meana boga kukumira bwana. Huu ni ujasiri wa ajabu, umire mtu bwana ya rafiki yako. Bana kutosha, bana kukulisha restaurant, unakunya soda kidogo, namba ya mchumba wa mwenzako unapeleka. Huu ni uchawi. Mume wa ndugu yako ni sumu. Haiwezekani. Mtu anakutosha itu kutoka, mtu anakutwale tushakamata, mnakuwa na ujasiri hivi tu balitia mtelefone yako apele, anasahau vuta numéro, magharibi message zinaanza. Huu ni ujasiri wa ajabu. Ameokoka mtu aseme amena. Niulize hivi, kweli rafiki yako mwemuko munakula naye, munatembea naye, na attention, mimi natasulinye kitu bafie munikomprendre. Leo hakuna vya kutoka na mchumba wako peleke barafiki yako, hapana. Bila lishaisha. Marafiki wengi wa leo hawaaminike. Huu ni ujasiri wa ajabu sana. Mungu akutoshea watu karibu yako. Attention, entourage inaweza kushindwisha. Batu mingi banekala chini leo bako down entourage. Un jour mimi nauliza pasteur mwana inuka sana, nifanye aje niendelee mhuduma? Akaniambia Pasteur Amos, nionyeshe barafiki yako, nikwambie utakuwa nani kesho. Sasa nilimkamatia liste mimi naanza mpatia, akaniambia unachokea bure. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Kuna marafiki wengine utalumia, sio utawapoteza, na unaokoa kesho yako. Katika mpango wa Mungu utaenda nabo fasi, acha hapo. Usiangalie passé, passé lishapita. Mungu hakutupatia macho ya kuona kwa tunatoka, alitupatia macho ya kuangalia kwa tuko tunaenda. Oh, tunatoka mbali na tunatoka wapi? Oh, vyetu tushapitia mino vya wapi? Mtu akijifanya hakujali, jifanye kama umjue. Vya kusumbuana vinatoka wapi? Deuxième point, à part entourage, la discipline. Discipline iko parmi ma principe divin pour devenir champion. Ma sœur, mon frère, manque ya discipline inaweza neutraliser na kumultiplier à zéro ma efforts ulifournir maisha yote. Hauko permis kufanya vitu vyote sa watu wote. Tout est bon, mais tout n'est pas permis. Kuko stade ya maisha yenye ukifika ndani ya responsabilité haujaappartenir tena wewe peke, unakuwa patrimoine ya watu yote. Kuko échec ukipata saa haiko tena échec individuel, inakuwa échec collectif. Inaaffecte église, inaaffecte famille, inatouche pays, inatouche kila kitu. Peut-être wewe ndio espoir ya famille yako, hauna droit ya kushindwa. Le mot discipline mwenye anaileta pour la première fois mu église ni Yesu. Avant Yesu anze ministère yake, alijichagulia ce qu'on a appelé les disciples. Dans le mot disciple, il y a le mot discipline. Wafuasi. Mbele bakuwa wa mitume balikuwa kwanza wafuasi. Mwanafunzi anaweza funzwa na anaelewa. Parmi problème yenye inaua église ya pays yangu, batu habana tena wakati ya kuapprendre. Frère, être apôtre ni ma processus, ziko na maétapes. Tuko na batumishi benye abakuwa kwanza wafuasi mbele wawe wachungaji. Yesu anaambia Petro, utakapoimarika imarisha ndugu zako. Sasa wewe wale wenye bako mbele yako utabaimarishaje wakati wewe mwenyewe hujaimarika? Tumwaseme amina, tumwaseme amena. Utabaimarisha na nini? Huko sabiti wa Farao mwatalogota mtoto meana maziwa atamnyonyesha. Kuko baraka za utapataka mejuu ujigérer mzuri, kuwa discipliné. Kuko familia zenye haziendaki ama impolitesse.
Bali apprendre adabu depuis bako batoto. Sasa ukienda mwale bunyumba to zale batoto kwa mrembo, kukosa heshima itakutoshaka ndani. Kila familia iko na msingi yake inajengea. Kuko tu teni eneza tuma batu banakuwazia ngizi ya huko. Kuko mamiliezo kiingia ndani hata haiko vya batu banawaza ndio lenda fanya. Kuingia yako tu unapatia statut nyingine. Na ya ajabu, unaona hivi Kristo yo peke na kutiaga kwa kashe. Vile mnaona bapagani beko na makashe na vile bakristo beko na makashe. Unapandaka taxi unaangalia watu bote haujue mtu. Mais mtu anatourner pembeni yako anakuambia uko pasteur. Hayakuonaka. Kisha ujikute kwa position litigieuse. Mafi batu banayako na kuwa mwimbaji na uyaimba mbele yao. Tu n'as pas droit à une erreur. Tu dois être discipliné. Mukanisa kuwa discipliné. Hawezi kuwa element remarquable yenye na protocole najua kama siku huyu bananituma kwenye iko ni jaribu yangu. Haikupe heshima. Unajisaraulisha. Inua mkono wako ombe Mungu nipatie discipline. Troisième point, le mariage. Attention, c'est le point le plus sensible. La plupart ya maisha ya Bakristo ya mingi sana, shetani anabangoyaka kundoa. Vous savez pourquoi? Parce que shetani iko kura ya baraka mbili Mungu anapatia mwanadamu kumwanzo. Ya kwanza anamwambia zaeni mujaze dunia. Ndio maana mtakutana parmi ma problème yenye na sekue monde leo, mko problème ya uzazi. Shetani anaijuaka. Alisikiaka ngizi Mungu anasema mu Genèse 2:18, si vema mwanadamu aishi peke yake, nitamfanyia msaidizi. Shetani akasikia. Maana benediction za kwanza Mungu alipatia mwanadamu ni ndoa na kuzala. Yaani usijisumbue juu ya ndoa, juu kuolewa ni haki yako. Maybe ikifika binakuwa marudia kumagoti, waambie Mungu kwa nini haya yametipata. Tumwaseme amina. Na ni des problèmes zenye attention. Ukikuwa na consulter Mungu sana juu yazo, zinakupatia solution. Unapataka solution. Mariage. Proverbe 18, verset 22, la Bible dit, celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Virgule, c'est une grâce qu'il obtient de l'Éternel. Amen. Ouh. Faire un bon choix du conjoint ou de la conjointe. Ma sœur, mon frère, unaweza kuwa na plan Mungu akuinue, mais ndoa inakushindwisha. La plupart des hommes de Dieu n'ont pas de mariage stable. Nishafanya constat moya hivi juu ya nini ndoa za wapagani zinafanana kukuwa na stabilité kushinda ndoa za Bakristo. Après analyse nilikielewa problème na réside mu fiançailles. Bapagani sasa bako banachumbiana banakuwa wazi. Kama bwana ni mulevi banatoka mu fiançailles banajua niliolewa na mlevi. Kama bibi ni karusha banatokaka mu fiançailles banajua nilioa karusha. Mesa tunaenda kwetu kubaporo. Bunafiki na uwa Bakristo. Kabwana ni kamulevi ka ajabu. Kanakia kasha rense. Anaweza kunya na omo, me hakikishe kinywe kwa sawa. Anda ku rendez-vous. Mu fiançailles utamubanaka tokwe nani? Siku wanawabariki unaingia mnyumba, busiku ya kufata wanakuletea mzigo wanainyangula. Unasema kwa jina la Yesu. Attention, je vais souligner ça aux jeunes. Période ya fiançailles njo période usiblagake nayo. La plupart ya mamariage ziko na maproblème ni mamariage ya vite fait. Fiançailles, c'est une période d'observation qui précède le mariage. Je peux autoriser à un garçon de rompre 10 000 relations que akate ndoa moya. Le divorce fait trop mal. Kusema je t'aime haiko njo ndoa. Je t'aime manake niko nataka kuchunguza.
Surtout bien binatuma sana bafi yetu banapata ma mariage ya mbaya. Attention, il suffit usikie tu kama garçon mwana kuchumbia, c'est un frère à Christ, ni mwimbaji, modérateur wa culte, un prophète, pasteur, mtoto wa mchungaji, mtoto wa mzee wa kanisa, ile casquette tu yake na kufunga macho mwaye ufuatilie macritères unakuwa nazo, hautaweza tena. Nasema nani mwanaweza imba sau dada na kwenda tabia za mbaya? Asilolijua mtu ni kama usiku wa giza. Inaweza imba bia kumbe ni hibandia depuis zamani. Na hii ma déception inaanza tupa mnenda ngizi mnajisikia. Mariage iko parmi ma principe divin pour devenir champion. Si tu as fait un très bon choix du mariage, tu es la personne la plus heureuse de la planète. Si tu as fait un mauvais choix, tu es un stagiaire de l'enfer sur terre. Kuzimu ni kwenu, mko mstage hapa. Benye waolewa mngana grâce ya kufanya choix ya mzuri. Ma mariage iko na ma problème, surtout ma mariage de circonstances. Mulikuwa tu mubukaramusi wewe na mwanaume anakubebesha mimba, kesho unaenda kwake. Mase uko sire bangepatia bwanako ngombe aowe, wenjo bangengiza ndani, bamupe mali, bamwambie mali hii papi wende oa, wenjo ngikuyaka. Uliza mwenzako liingiae. Kuko tu alikuwa anatamaniwa mwele bukaramusi mimba kaingi. Melo bana baita ba monsieur madame. Na kuna maombi nyingine mkiomba Mungu akusikia. Mungu nipe heshima mwaindo, mali tu yalikowaka jinao mbuzi ya mazarau. Bienye binakutosha kwenu uende mbunyumba banabita mbuzi ya mazarau. Kisha heshima yenye uko na lombo utaitosha wapi? Ambia bwanako aende kwenu atoshe ile mazarau yenye aliacha pale. Huko unatika mtu akuachie mazarau kulupango. Na mko bakuraje. Na mnakia muveste. Tumwaseme amen. Mwenzenu bako wanamtoshia mali. Banesabia ngombe moya, mbili, tatu. E bwana, mali ilikuwa wake kikuwa tu chini ya ngombe. Huko kwa mazarau. Kutime yetu na reconnaître mali inaanzia kungombe. Sasa wao balikubebana nini? Na kuko wa mkoshi nele mbuzi hayaendaka. Baba anakufa yaona mali ya mtoto wake. Quelle honte. Pesa bako banaheshimisha mafamie yao. Kisha we mali ilikuwa jinao mbuzi ya mazarau. Na una bogo naambia Mungu nipe heshima mwa hebu nyumba. Heshima ya wapi utapata mu nyumba na mali ilikuwaka jinao mbuzi ya mazarau? Hakuna. Kuna vitu vingine hakikisha heshima yako unaitafuta kwa nguvu. Mtu wala kitu kisipotezake heshima yako. Kila kotaonaka heshima yako inakuwa en jeu, jiretire. Attention. Heshima ya mtu njo utu wake. Sema amen. Sema amen. Ba mingi bali négliger aspect ya mariage. Mais je vous assure que mabatu ba mingi leo banakuwa détruit na avenir zao zinakuwa hypothéqué parce que balifanya ma mauvais choix. Kuko ma couple zenye saa unaonaka unajiuliza aba balikutana nao wapi? Paka wewe peke unajiuliza finalement aba balikutana nao wapi? Mu Biblia mlikuwa mariage ya vile. Attention, je vais souligner une chose en passant. Kuko ndoa ya papa banamuita Nabal na bibi yake jina yake Abigail. Le nom Abigail veut dire l'hospitalité et Nabal veut dire méchant. Donc jina kwa ya bwana ni contraire ya bibi. Question ya kwanza ya watu batajuza aba balikutana naka wa. Vous savez suite yao ilikuwa ya yeye. Qu'est-ce qui s'était passé? Huyu bwana alikuwa obligé Mungu amuue. Juu bunyumba yenye bibi iko ndani haimumérite. Problème ya bunyumba kutomérite hainisumbue. Sawa vile balikutananaka. Mungu akapermettre Abigail Nabali akufe. Juu David akemurécupérer. Bwana ni fou, meko na bibi mwenye roho alitamani. Kuko watu walikuwa na damu ya kushinda, ndoa zikabashindisha. Bezenu bako leo sasa tukamate couple ya Barack Obama. Obama anafika États-Unis, hana histoire. Mais anapenda Micheline Obama. Ndio maana propulsé Obama mpaka kufikia kuwa président de la République. Ona choix. Choix inakupeleka mpaka monde entier kwa star interplanétaire. Mais choix nyoko nao na mu quartier habaye jinako. Kuko banome benye kama bako ngizi bako leo ni machoix balifanyaka. Kuko mwenye unaweza na muibada na pana sadaka, hamjua anazipanda juu ya nini.
Ni saa anaigeuka anaangalia bibi yake anasema nilivyo leo ni kwa ajili ya Mungu kupitia huyu. Mais uko na wako namuuliza Mungu huyu atakufa siku gani? Uko na alamuko lota bwana wako alikufa, una control angalia kama angali mzima. Iko tu pale. Bila vile vikufake. Watoka msikizo na mkute iko tu pale. Baba lao. Mwanamke alikuwa ndani na damu ya kumpeleka mpale royal. Me bwana mmoja hivi tu anamkamata, anamuwekesha mumilima. Un jour David kwa anapita anaangalia, ema. Hizi kondoo ni za Nabali. Nabali njoo na nivo huyu mwa bibi yake kwa wapi? Abigail. Un jour David ana décidé kwenda uwa Nabali. Juu aliokoa troupeau zake, mais siku ya njala Nabali akabeba chakula. David akaordonne muue vyote na ng'ombe na kondoo na yeye peke mumuue. Kumbe bibi yake kwenye iko mwanamke wa bien, ni mwanamke mwenye unaweza apporter solution kwenye bwana yako anatapoteza maisha. Haina intérêt baba kiba kwa wanatukana bwanako juu ya deni alikamata mu quartier, kamata pesa munyumba uende ulipe ile deni juu ya kuchunga heshima ya ndoa yako. Au moins atomboke magharibi ulimwambia papa, j'ai protégé la réputation de notre foyer. Na wewe wanaanza kutukana naye banamtukana, banatukania na batoto. Finalement bwanako anakuwa sujet. Angalia face kwa banaza mzarau, face yao mama, chukua pesa peu importe le montant, kamata hazo uende ulipe. Atakia anatomboka, nani tosha pesa yangu mi? Ulisema wapi kudeni? Nani alikulaka wewe? Hapo unasaidia usaidie. Mimi mnapenda vingine vyote msumbue tu Mungu. Oh baba, ulisema umetulipia deni zetu zote. Ya. Haiko ile hapana. Haiko ile. Ile haiko kama. Mtu aliokoka seme amina. Faites attention, je vais clôturer mon enseignement niseme hivi. Le mariage, c'est comme un cadeau emballé. Seul mwenye alifunga ile cadeau ndio anajua kalibeba nini. Mon frère, ma sœur, kila mtu hapa anakuwa anajijua. Wewe uko unapokea mtu ni mgeni ndio unapokea. Mais yeye anajua parcours ya maisha yake aliishi yae. Probleme na huwa wadada yetu ya kiporo, muko banafiki sana. Jipo natushushia inafyagia barabara yote. Me magharibi na 20 huko mubipande. Na kama kanisa inaanza poteza heshima, nyie ndio mnatuma kanisa inadharauliwa. Batu betunge upiri sana kuyaona kena wewe unaingia pale. Inaisha. Parole ya pasteur na mconvaincre anaweza kuya, mais wenye banaingia kwa pasteur iko. Le mariage, c'est parmi les principes divins pour devenir champion. Beaucoup des hommes forts sont tombés dans les mariages. Des femmes vaillantes sont tombées dans les mariages. Avenir zabo zikakuwa dévié dans le mariage. Il y a des hommes, quand tu les vois, tu regrettes même de l'avoir connu. Il y a de ces femmes, quand tu la vois, tu regrettes de l'avoir connue. Alors faites attention quand il s'agit du choix du mariage. S'il vous plaît, si tu ne peux pas le faire pour toi, fais ça pour moi. Attention. Attention. Les trois dangers du mariage. Un, le passé. Attention avec les ex. Ex wako eko na 90% kukuia bunyumba kama uprendre décision. C'est un aspect à ne jamais négliger. Il connaît tes faiblesses. Il connaît tout ce que toi tu es. Mais tout surmonter le problème ya ex ni kueffacer kwanza souvenir na mémoire yake. Tout le moment fort passé ensemble, on a formaté les disques. Fanya semblant sa moya wimonaka. Tous les hommes banakuwa sensible wakiona contact ya bibi na ex wake. Faites attention. Bwanako anaweza tolérer wala bibi anatolérer message mekikwa ya ex, anasema mnaanza tena. Le passé peut être un danger potentiel pour le mariage. Deuxième danger du mariage, le dette morale. Mafi aunge angukaka, meso lipokea vya watu. Saba lilancer demande kwako. Dette morale ze uko nazo mkichwa zikatuma unashindwa sema no. Uko na ujasiri ya kukatala au Nguvu ya kukatala medeni ze uko nazo mkichwa zinakuampesha kukamata décision. Il y a d'autres cadeaux à ne jamais recevoir. Tu reçois ça, ça reste sur ta conscience. Unataka talia nini mwanaume kwa kusomesha? Nini? Nini unataka talia bwana malikutosha mkiwanja kupeleke msoko? Troisième danger pour terminer du mariage, les fausses prophéties. Ah là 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 là. Mubyenye binaua mandoa za mingi ima unabii.
Ndio.
Ay ay ay. Surtout kikutana na wale wanafunga vitambala za ninja, hauna bahati. Mnaelewa kama kila mwalitetemeka ndio Mungu alisema amo.
Ndio.
Maprophéties zinaua mamariage za mingi sana.
Ndio.
Je localise ton mari, papa papa papa. Oh non, mnganda fulani. Frère. Roho gani inakosa hekima mpaka uende usepare relation yenye Mungu aliunganisha? Nabii wa mzuri akiona udhaifu mcouple anaitaka muhusika.
Ndio.
Kupatia mtu udhaifu ya mwenzake ni kutengeneza uadui wa siri ndani yake.
Ndio.
Na katikati ya alama za kuolewa wala kuoa mubaya, usio wake na unabii.
Ndio.
Penda kwanza, kisha uliyempenda mpelekee mchungaji awaombee, awaambie ni nini wazo ya Mungu juu ya hii relation. Mais siku yake nifuata ku bureau niambie papa, tu peux me donner le nom du mari ou de la femme que je vais épouser, je vais te chasser de mon bureau. Tu veux endosser la responsabilité kumgongo yangu kesho. Ukisema kama niko hivi leo ni papa ndio alitumaka. Penda kwanza.
Ndio.
Kwa convaincu naye. Huyu anaeneza. Niletee hai sasa. Na mshatengeneza vyote.
Ndio.
Mungu awabariki leo. Nasema Mungu awabariki leo.